Jikatae.
Kijana.
Uje shehe wewe unazingua. Yaani unaniuliza mimi biashara gani? Mimi nafanya biashara vocha. Nakuuliza na duka la nguo. Nauza biashara ya unga mimi.
Mkata umeme nani yupo?
Mkata umeme?
Tumekatazwa na damu na Mwenyezi Mungu mtukufu. Wala takrabu zina, usiikaribie zinaa.
Hapo ulipo ushazeeka. Yaani hata ukipewa mpira uweke kati, uweze ukapiga.
Usiniguse mimi nalea.
Leo legeni mpaka jana amerudi saa 7. Au ndo misafu mingi kwa msikitini anaisoma.
Siku hiyo huo mdomo hautaongea hayo.
Nataka mwanangu aolewe, lakini kwa tabia ya mwanangu. Sitaki na sitaki.
Usiniguse huko mzee, nimetoka operation.
Wewe hapa sasa sana nini? Hakuja kuzaa binti asiolewe.
Amua nimtafutie mume wangu binti ambaye nampenda mimi aweze kumuoa tuishi kwa amani katika ndoa yetu.
Kweli ni ajabu. Inawezekana vipi hapa? Hakuna maajabu, ila tusubiri tuone. Vipi hapo hiyo raha? Mbona hata kigelegele cha mama haipo? Je, umekubali? Sasa nitakubali kivipi? Hata mwanaume akinioa simjui.
Mimi ndo nishakwambia uongeze mke wa pili. Kinyume na hapo, mimi na wewe hatutaweza kuelewana tena humu ndani.
Tarawih, lakini mbona vipindi vya kwanza alikuwa anarudi mapema saa 2, lakini siku hizi amekuwa anarudi saa 4. Tarawih tarehe gani?
Umeenjoy?
Ah, sana. Kesho tena nitarudi.
Sasa mama, yule si ana mke? Anafahamu kama anataka kuoa.
Kwa hiyo anataka kunigezea mimi, maana yake mimi nilivyolewa Matala naye anataka kuolewa Matala.
Hauna uwezo wa kumnunulia mkeo cheni kama hizo, na kama hauna uwezo wa kumgharamia nywele kama hizo, ukitaka nikupe ofa nitakupa.
Mungu anitie kwa hiyo. Si mimi mpenzi wako. Wewe una upenzi na mimi?
Jamani, kwa hiyo leo unanikataa mimi? Nimekubali basi.
Ndugu yangu mimi sikupi ushauri kama huo ndugu yangu.
Na hii mtaji wangu nisipotumia kama alivyonipa Mwenyezi Mungu, utaenda kuongea nini?